Rais wa Kenya William Ruto amemteua waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye baada ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua siku ya Alhamis. Jina la Profesa Kindiki limewasilishwa rasmi bungeni ambapo wabunge wanatarajiwa kupiga kura ya kulikubali au kulikataa.
I have a message from the President on the nomination of Professor Kithure Kindiki, EGH, to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya.
Ikumbukwe siku ya jana Alhamisi ya Oktoba 17, 2024 majira ya usiku ndipo bunge la Seneti lilipoidhinisha kumtoa au kumuondoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo Gachagua. Haijapita hata masaa 24 leo asubuhi, Spika wa bunge la Jamhuri ya Kenya Moses Wetangula ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum kilichofanyika leo Ijumaa. Spika Wetangula amesema, "Nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi ya naibu rais Jamhuri ya Kenya." Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais anapowasilisha jina la mteule kwenye bunge, wabunge watapiga kura ya kuidhinisha au kukataa uteuzi huo bila hitaji la kufikia theluthi mbili ya kura zote. Profesa Kindiki ambaye kwa sasa anahudumu kama waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa anahitaji idhini ya bunge la kitaifa ili kuanza rasmi majukumu yake kama naibu rais, amesema Spika Wetangula wakati akizungumza bungeni. Baada ya kuidhinishwa na bunge, Kindiki atateuliwa rasmi na rais kuwa naibu rais. Ingawa katiba haijataja muda maalum wa uteuzi, natarajia uteuzi huu utakamilika punde baada ya mchakato wa bunge. Katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2022, alikuwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa mgombea mwenza wa Ruto, lakini Rais Ruto hatimaye alimchagua Rigathi Gachagua akisema kuwa walikuwa na maelewano mazuri zaidi kwa sababu ya tofauti za umri na uzoefu. Hata hivyo, kulikuwa na mazungumzo ya awali kwamba Kindiki angeweza kuchukua nafasi ya Gachagua, jambo ambalo kwa sasa limetimia. Ikumbukwe kuwa miezi kadhaa iliyopita Rais wa Kenya William Ruto alivunja baraza la mawaziri wa taifa hilo. Baada ya kuvunja baraza la mawaziri, alipoteua baraza jipya. Moja teuzi ambazo zilileta minong'ono mengi miongoni mwa Wakenya ni uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki. Hata leo hii pia alipowasilisha jina hilo bungeni, pamekuwa na maswali mengi na komenti mbaya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imekuwa ikiposti taarifa hizo. Kupitia ukurasa wa Citizen TV ya Kenya ulipoposti taarifa juu ya uteuzi huu wa Profesa Kindiki, komenti za Wakenya zilikuwa "A message? A message is what you received. How personal?" Akiuliza kwamba spika wa bunge amepokea meseji. Meseji ndio kitu ambacho amepokea, ilikuwa ni binafsi. Maoni mengine kwenye mtandao huo yanasema, "We saw it coming but Kenya won't be silent," kwamba tunaona inakuja lakini Kenya haitakuwa kimya. Mwingine anasema rais ana siku 14 za kumchagua naibu rais, lakini amefanya hili ndani ya masaa 12. Hongera. Maana yake ni kwamba baada ya naibu rais kutokupatiwa imani na bunge la Senate na kuidhinishwa kutolewa madarakani, rais ana siku 14 za kuweza kuchagua naibu rais mwingine, lakini Ruto amefanya ndani ya masaa 12. Mwingine amesema hii episode inaenda mbio bana. Mwingine akasema the speed is crazy. Wengine wakisema anayefuatia kwa sasa hivi ni Ruto. Ruto must go now. Na kukumbusha kuwa kama ufahamu, Rais Ruto pamoja na Profesa Kindiki wamekuwa na mahusiano mazuri ya muda mrefu. Profesa Kindiki alipata umaarufu wa kitaifa wakati Ruto alipomteua kuwa sehemu ya timu yake ya kisheria wakati wa kesi ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kwa uhalifu dhidi ya binadamu, ambapo ni kesi ilikuwa ikimsibu rais wa sasa wa Kenya William Samoei Ruto. Akitumia umaarufu huu, Kindiki alihamia kwenye siasa, akashinda kiti cha seneti cha Tharaka Nithi mwaka wa 2013 chini ya chama cha TNA. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza na alitumika kwa vipindi viwili, akipanda hadi nafasi ya naibu spika katika muhula wake wa pili. Hata hivyo, hali ya mvutano ilipoongezeka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu Rais Ruto, Kindiki alikabiliwa na changamoto katika seneti, Na hatimaye akaondolewa madarakani.